Katika mienendo mikuu ambayo inahusu information anayoishi mwanadamu katika dunia, basi lazima kuwe na mazingatio ambayo yanahusu kile ambacho alichokiamini au kile ambacho alichokuwa na ufunuo nacho kwenye mstakabali mzima ambao anaoishi binadamu. Vipengele ambavyo vilivyokuwa na hoja zaidi katika maisha watu wanayopambania na kugombania maisha ambayo yaliyokuwa na ubora zaidi kwa kile mtu ambacho anakiamini. Dunia tayari imepambazuka au imeingia katika information zilizo na teknoloji ya hali ya juu kabisa katika miongoni wa muktadha ambao uliokuwa umeambatanika na kazi hizo za kiteknoloji. Kwa hivi sasa dunia inakwenda mbele ya zaidi na zaidi kwa vile vilivyo mipango iliyopangika katika section za kisayansi na teknoloji, kama pale ambapo ilivyopigwa hesabu katika chuo kikuu cha Inglo pale nchi ya German, Frankfurt Specialist of Education. Pale ni katika sehemu ambayo iliyopigwa hesabu kuu ya science katika dunia. Information inazungumza maambataniko ya mwanadamu anayoishi na mfumo ambao unaobadilika katika maisha divali by divali na kupanda na kushuka. Basi sasa hivi science imekamata mashiko ambayo yaliyokuwa makubwa katika dunia na kutekeleza kwa stepu ambayo iliyokuwa yenye nguvu zaidi katika information zilizo zinazohusu au ambazo zimeambatanika zaidi katika section zilizo na vipengele mahususi zaidi katika sayansi hiyo ambayo inaendelea sasa hivi duniani na inayokamata katika mfumo wa mwanadamu mzima anaoishi. Science ni mabadiliko ambayo yaliyokuja toka mwaka 836. Kipindi hicho science ilikuwa bado haijajulikana zaidi kwa mwanadamu ambaye aliyekuwa anaishi kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni tabu sana kumwelewa mwanasayansi katika prosesi zile ambazo zinahusu masuala mazima ambayo yaliyogubika katika program za kisayansi. Professor Adam Weishaupt ambaye alikuwa ni mkazi wa German kwa kipindi hicho mwaka 1737, ambaye aliyegundua mfumo wa Microsoft Digital, ambaye aliyegundua taa za chaji na kutekeleza katika mipango ambayo iliyochukua wanafunzi zaidi ya 30 katika chuo kikuu cha Ingolstadt, Scotland. Hapo ndiyo ilipokuwa mafikio yaliyokuwa mahususi na katika mipango iliyopanga ikapangika na science ikenda mbele. In the page of history leo imekuandalia kipindi hicho ambacho mahususi cha kukueleza wewe kuhusu masuala mazima ambayo yanahusiana na process za kisayansi. In the page of history leo imekaa na kuchimba kwa kina katika masuala mazima ambayo yanahusu science na technology. Hii si jambo dogo kama mwanadamu anavyofikiria. Ni wazi uliompana na uwanja mrefu ambao utakuwa umekuja kumkamata mwanadamu katika mfumo mzima ambao anaoishi. Na bila hivyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuiepuka science kwa kipindi hichi na ambacho kitachokwenda 20 20 30, katika miaka ambayo ya mwaka 2030. Watabiri ambao waliotabiri science itakuja kumkamata mwanadamu katika mahudhurio yaliyo makuu katika specialist ambayo anayoishi na katika maisha ya mfumo mzima ambao anaishi, basi science itakuja kumuongoza na kumwelekeza jinsi ya kucontrol ulimwengu na jinsi ya kuendesha masuala mazima ambayo yamejumuisha dunia nzima. Science is the study of life and living things. Hiyo ndiyo process kubwa ambayo ilikuwa ikitabiriwa na Professor Adam Weishaupt from Germany.
Mtu huyo ambaye anayesadikika kuwa ndio mtabiri wa vitu vingi duniani katika process ambazo ziliokuwa zinaaminika ya kwamba zina mashiko zaidi kuliko yule mwanasayansi ambaye alikuwa anaitwa Julius Caesar ambaye alikuwa anaishi Romania. Kwa kipindi hicho ilikuwa mtawala professor au ni King Vlad Empire ambaye anasadikika alikuwa akijihusisha zaidi na magenge makubwa ya kivampire. Huyu si mtu wa kawaida kama wanadamu wengine wanavyozani. Leo watu wa history tumekaa tukachimba na kumjua professor ambaye alikuwa akiongoza nchi ya Romania au King Vlad Impaler ambaye alikuwa akitawala kimabavu na nguvu kwa mkono wa chuma. Professor huyu si mtu ambaye alikuwa wa kawaida. Wananazaria wa chuo kikuu cha North Carolina ambaye walipiga hesabu na kumpigia hesabu yeye kwamba alikuwa si mtu wa kawaida, kwamba ni Sheptas. Mtu huyu alikuwa ni upande mwanadamu na upande mwingine ni Sheptas, ya kwamba ni mtu wa maajabu. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni vigumu zaidi kwa kutembea usiku katika mji wa Romania, kwamba ilikuwa ni vampire wametawala katika milolongo mizima ambayo mwanadamu kagubikwa kwenye science. Science ndiyo iliyokuwa imembadilisha mwanadamu au katika sehemu zile zinazokubalika kiserikali na ambapo serikali ziliweka mkataba na watu hao bila ya kuwa na madhara yoyote katika dunia. In the page of history leo imejaribu kukudavulia jinsi ya sayansi ambavyo vile ilivyochipuka na kuwa kubwa na kuenea dunia nzima kwa kipindi hicho mpaka kipindi cha sasa, na ambapo kipindi kitachokuja na kipindi ambacho tutachoishi maisha ya mbele huko, sayansi itazidi kukua na kuwa imeenea duniani na wanadamu wote inabidi wafate mfumo huo wa kisayansi. Ukiingia katika masuala mazima ya kijiografia au ya kibiology, ukiingia katika masuala ya math au mathematics, basi hesabu zake zinakuwa kubwa zaidi katika masomo hayo ili kupata pandlation katika mfumo mzima ambao wa kisayansi. Science imeambatanika na vitu ambavyo viliokuwa vina msingi, ambapo pale mwanadamu atachimba kwa kina na kufahamu kitu gani kinachoelezewa katika kile ambacho alichokiamini. Kuna wananazaria wanaamini ya kwamba dunia iliyozunguka na vitu vingi vyenye kuranda na videge vyenye kuruka kwa kuenjoy na kupata maisha yaliyo salama, wanaamini ya kwamba ni hivi dunia yani ni natural. Wanasayansi wakuu wa chuo cha pale Bavaria, hao ndio watu waliogundua na wavumbuzi ambao wa masuala ya teknoloji za anga ambao walioambatanika na wanasayansi wa Russia katika kipindi hicho mwaka 839. History inazungumzia hivyo katika vipengele vilivyo madhubuti na vyenye mashiko ambayo vilotiwa saini na serikali ya kwamba science ndiyo somo linalokamata katika dunia na science ndiyo iliyoambatanisha teknoloji ambayo wanadamu wanatumia kama vile katika mipango ya kurusha ndege na kwenda kuchunguza angani vipi mwanadamu ataishi na kufanya vipengele vilivyo na uambataniko ulio zaidi. Muktadha wa science ni mrefu sana. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa awe katika kile kitu ambacho anahisi hichi anakiamini na hichi ndicho kitachompa kufocus katika yale matarajio ambayo alikuwa nayo. In the page of history kwa leo itakomelea hapa kwenye kipengele kikuu ambacho kinahusiana na mfumo mzima ambao wa sayansi ilivyokuja kumbadilisha mwanadamu, kumtoa katika hali hii na kumpeleka katika hali nyingine na kumfungua akili na kujua hichi ni cha science au na kile ni cha biology ama geography ama na masomo mengineyo ambayo aliyobobea zaidi katika ile intelligence aliyokuwa nayo. In the page of history imejaribu kukuelezea kwa kina Ama kwa uyakinifu ulio na upole zaidi katika kukueleza mambo ambayo yanayohusu program au yanayohusu mwelekeo uliokuwa madhubuti kwenye prosesi kuu ambazo mwanadamu anazopitia za kisayansi na kutaka kujua nini ambacho science inahitaji kumwelekeza ili afikie malengo yaliyo dhahiri. Wanadamu bado wanazunguka na kuranda katika sehemu mbalimbali ili kutaka ufumbuzi uliokuwa na mashiko zaidi ili wapate kupata ile math au mathematics, hisabu zilizokuwa madhubuti na ambazo zilizoambatanika na ukweli ambao usiokuwa na uongo. Mwanadamu anapotoa lectures ambazo zilikuwa hazina elimu ndani yake, basi si atakuwa katika njia ambayo yenye kuaminika zaidi, ila atapata mashaka ambayo atotoa spichi ile itakuwa haina rank ambayo iliyokuwa na misemo iliyokuwa fasihi au katika lugha ambayo aliyozungumza kwa ufasaha ambayo ile anayoelewa kwa upande wake. In the page of history leo imekuandalia makala hiyo. Jina langu ni Murtala Kimara. Asante.